Wadau, hebu niwaulize, ukiangalia tu hivi vizuri, mnaona kama tunaenda kuwin hii AU kweli mazee? Juu sasa unasikia tumepigwa blow ingine genje. Usikii saa prezo anaitwa Al-Sisi, huyu prezo hapa hivi Egypt. Usikii saa bana ametutoka mazee. Unacheki last week hapo hivyo niliona ni kama prezo wetu Ruto alikuwa ameendanga hizo masites mambo ya state visit nini nini, but unajua ile kitu main points ilikuwa imepelekwa huko hivyo Ruto ilikuwa ni kwenda kufanya mambo ya campaign za baba, anataka ku make sure huyu mzee ameingia huko hivyo AU. Juu hata akiingia tu inatuokolea sisi kama country, hata kama ituokolei haitaniokolea mimi kama individual, inaokolea tu profile ya country ile unasema huyu msee ni wa mtaa yenu. Sasa unacheki after vile Ruto alienda huko na akatoka, huyo prezo Al-Sisi, usikisa huyo Bazenga aliingia huko hivyo pande za Djibouti. Akaenda akavisit huyu Bazenga anaitwa huyu Musa, naona wanamuita May, sijui ni Musa Ali, hiyo jina ya mwisho imepotea, but Musa Ali Yusuf kitu kama hiyo, huko competitor mbigi wa baba. Then usikia after hiyo meeting sasa huyo wa Djibouti, huyo candidate mwenye anashindana na baba, usikisa alimake speech na Kiarabu. Na sasa hapo hivyo kama mambo ya language, hapo ndio ni kama inataka kwenda kuchuja baba mazee. Unajua hapo hivi Afrika kuna hizo ma countries zinakuanga hizo masides za huko hivyo juu, au wanakangata walami walami. Wenye wangu wanatumianga kinini, wanatumianga Kiarabu. Sasa unacheki baba wanasema haezi wabongesha Kiarabu, ati sasa yake kama kuwabongesha na kumake ma speech, yeye lazima atakuwa na mambo ya kuhitaji translation na vitu kama hizo. Na pia unasikia nilicheki Duale akibonga, Duale pia alishikilia ile confidence ya kusema lazima baba aende huko, like alisema baba amecampaign zile ma countries zinatosha na lazima hata make sure amepata huko hivyo. Unacheki ukiangalia msee kama Rao, kwanza amesema atakubali matokeo, hiyo amesema hana noma. Ukiangalia msee kama Rao hapa hivi Africa, already watu wa East Africa, East Africa si hizi ma countries kwa hapa akina Sudan, akina Rwanda, akina hizi Uganda, TZ, hizo zimesema zitamsupport, hizo hazina ngori. Na pia hizo ma countries zingine za ECOWAS, watu kama akina Togo, watu kama akina Gambia wamesema hawana ngori na kusupport nani mkuu wetu. Sasa nashangaa mazee, hii race the more tu inaendelea kukaribia, the more inaendelea kukaa ni kama mambo zetu zinasambaratika bana juu. Sasa mbona huyu mtu akuje apatane na Ruto alafu tena arudi tena aende tutoke? Like hata sasa hiyo state visit ni ya nini walikuwa na Twitter? Unaona wase bana, ni watu wenye wanakuja wanatufanya mbaya. So hizo elections zina happen in kama 3 weeks hivi, zitakuwa zina happen hapo kutoka kitu kama date 25. But najua tu anytime kutoka date 10, ile officially sasa ndio mambo itaanza kuzoza, ile kuanza kuitayarisha vizuri nini ballot boxes. Hebu tuone, unajua sisi kuseme kama mtu kama mimi sasa nikiwa mbigi, sijaifuatilianga election yoyote ya AU. Itakuwa fiti kuona hizo elections za AU wanavotingiaje, wana announcing after how long. Wa mazo uliona Kenya tuna voting date 8 August, elections zinakuja kuannouncewa kama 2 weeks kwa hivyo ama baadaye. Elections ni kitu mnamaliza leo na mnahesabu na mna release matokeo jioni. Ulicheki vile US wanachangamka na hiyo kitu ni mbio mbio. Acha tuone vile elections za AU zitafanywa, tuone kama kuna kitu tunaweza learn hapo. Lakini Rao big up mazee.